Thamani ya mcha Mungu.
Neno la Mungu linasema, Kumbukumbu la Torati 31 na ule mstari wa 6.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, Iweni hodari na moyo wa ushujaa.
Ndiyo. Iweni hodari na moyo wa ushujaa.
Msiogope wala msihofu.
Msiogope wala msihofu.
Kwa maana Bwana Mungu wako,
Kwa maana Bwana Mungu wako
yeye ndiye atakayekwenda pamoja
yeye ndiye atakayekwenda pamoja nanyi.
Hata kupungukia wala kukuacha.
Ubarikiwe. Inatosha tu hapo. Hata kupungukia wala kukuacha. Wewe una thamani, wewe una ubora, ni mbora mbele za Mungu. Mungu amekufanya uwe bora. Mungu ameongeza thamani yako. Anasema usiogope, kama alivyozungumza kwenye Isaya pale tuliposoma Isaya 41 mstari wa 10 hadi 14, maneno yalikuwa yamejaa pale ni usiogope, usiogope, nitakushika mkono. Sasa anaendelea kusema usiogope, maana ni Bwana Mungu wako atakaye kwenda pamoja na wewe. Wejiulize, unakwenda na Mungu unakoenda au unamwachaga nyumbani? Inawezekana kwako umegeuza Mungu amekuwa mafuta ya upako, kwa unamuweka kwenye pochi kila mahali unapoenda. Ukiona mtu amekukwaza, unatoa tu mafuta twa upako, unapaka, unapunguza hasira. Hey! Hasara! Tembea kibabe, maana Bwana Mungu wako ndiye atakaye enda pamoja na wewe. Bwana akienda na wewe, nani atakuzuia njiani? Nani atazuia jambo lako? Nani ataacha? Nani atasimama ili azuie jambo unalotaka kufanya? Bwana Mungu wako atakwenda pamoja na wewe. Hata kama kazini mambo hayaendi, hata kama kuna mtu ananuna kwa ajili yako, nataka nikwambie Mungu ataenda pamoja na wewe. Hao wanaonuna wajiandae. Haleluya. Alafu nampenda sana huyu Mungu, ni wa ajabu sana. Yaani unaweza ukawa ukatengeneza bifu na mimi, alafu hadi unakosa raha. Wakati huo mimi unaniona nacheka tu na tabasamu, mpaka natafuta pa kugonga na gonga. Yaani wewe huko una fundo limekaa hapa, unasema hivi halijui kama limeniumiza. Jamaa, nina haki ya Mungu. Amen. Kama nimetengeneza na Mungu, wewe ni nani unizuie? Kuwa mcha Mungu ni siri ya mtu. Utajulikana kwenye matendo yako, namna unavyotenda, namna mwenendo wako, namna ya unenaji wako, vile unavyozungumza, vile unavyosema na wenzako, tutajua huyu ni mcha Mungu. Lakini mlipokuwa mnapatana, mlikuwa wawili, wewe na Mungu. Si unaona mfano tunamuombea mtu hapa, sawa? Tunamuombea mtu hapa sala ya toba, tunamkabidhi Yesu, si ndio? Sisi tukimaliza kuomba tuna kazi nyingine. Sasa uone kitu Yesu anafanya, anaenda na mtu huyu. Sisi tunaamini amesamehewa na tunamuhimiza sana aamini amefanyaje, amesamehewa. Sasa Yesu anachofanya sio tu kumsamehe, anambeba kwenye karakana ya matengenezo. Amen. Akifika kwenye karakana ya matengenezo, anaanza kumpruni, kuondoa zile tabia zilizokuwa zinamsababisha aende kinyume naye, zilizokuwa zinamsababisha afanye kinyume naye. Anaanza kumpruni, anaanza kumtengeneza. Sisi sasa ndo mashahidi wa Yesu. Unaona, tunamtazama tu. Kija Hapa unaimba, tunasema hii mpendwa amekuwa na raha toka amemwamini Yesu. Kumbe mwenzako yuko karakana anapuruniwa. Akikataa kuingia karakana hapuruniwi, atabaki hivyo hivyo. Ndio unashangaa mtamwombea sala ya toba hapa, atakaa siku mbili tatu, anahama, anaenda tena akaombewe sala ya toba kule. Wewe unaombewa sala za toba ngapi? Yesu alisema nenda na uzima wako, umesamehewa dhambi, usitende dhambi. Yaani ishu ya wokovu ni kutenda dhambi tena. Ukitenda dhambi haibaki tena ile toba, hakubaki tena ile nguvu, hakubaki tena ule utakatifu, hakubaki tena ucha Mungu, hakubaki tena mahusiano na Mungu. Haleluya. Ni hivi, ni sawa na kuchiti. Juzi alikuwa ananiuliza mtumishi mmoja yuko Dar es Salaam, akanipigia simu, amekutana na changamoto, akanipa ushuhuda, akasema kuna mtu mmoja aliolewa. Alipoolewa wakaishi na mume, baadaye mume akaanza visa na familia ya mume, yule mwanamke akatimuliwa. Alipotimuliwa huyu bwana akaoa. Alipooa yule mwanamke akaja aombe samahani kwa mume wake. Yaani yeye hakuangalia kwamba ameoa nini, anataka atimize lile andiko, yeye ni mke halali. Mume akasema nilishasahau kama nina mke kama wewe, sijawahi. Yaani hesabu tu ni kama nilipitaga tu hiyo njia alafu sitapitaga tena. Sasa huyu mwanamke amekaa zaidi ya miaka, aliniambia 6, kama sio 6, 9. Amepata mtu anataka kumuoa. Ananiuliza, mtumishi wa Mungu, mimi nimekwama, umekuwa mwiba kwenye koo, niamue nini? Je, huyu mwanamke anaruhusiwa kwenda kuolewa? Haleluya. Nikamwambia hayo mambo hatuwezi hata kufunua Biblia kwa sababu yako hadharani. Amen. Nikamwambia sitaki kujua aliolewaje na waliachanaje, lakini hebu mimi na wewe tujadili, huyo mwanamke ana ndoa kweli hapo? Tukisema asiolewe, ana ndoa? Manake tunamzika. Haleluya. Nikamwambia tunamzika. Amekaa miaka 9. Paulo anasema asiyeweza kujizuia na afanyeje? Aoe au aolewe. Sasa amekaa miaka 9, amedumu, amekuwa mwaminifu. Sasa amepata mtu anamwambia nataka kuwa mmiliki. Sisi tunamfungiaje? Kwa maandiko gani? Nikamwambia ni hivi, huyo mwanaume tayari alishaoa, maana yake amemfungua. Yesu alisema hivi, watu wawili wasiachane isipokuwa kwa kesi ya uasherati. Uasherati ni kufanya tendo nje na mke. Amen? Au nje na mume. Sasa huyu jamaa sio kufanya tu, yaani amemiliki uasherati huko ndani. Haleluya. Nikaambia Mungu ni Mungu mwenye haki. Nisikilize nikwambie, nikasema jambo la ndoa limekuwa mgogoro. Kuna watu tumewafunga, wamekaa na ndoa zinazowapeleka jehanamu. Nikampa mfano, nikaambia kuna binti mmoja aliwahi kuolewa. Yule binti alikuwa Mwana praise mzuri. Lijamaa likaja likawa lishirika lizuri kanisani, linatoa fungu la kumi na sadaka na kila kitu, na ni mtumishi sasa, ni mtumishi, mtumishi. Kumbe limetumwa na kuzimu kuja kumwangusha binti. Binti akafunga ndoa, kwenda nyumbani, tiara likachenji, haliendi juu tena, linaenda chini. Anakuja kushtuka, ana ndoa na imefungwa kanisani. Tunamsaidiaje huyu? Tutaivunja, tuna ushahidi kwamba huyu bwana akatumwa kuzimu. Watakaoona hayo ni watu wenye macho ya rohoni, watajua kwamba huu ni mtego. Hivi niulize, askari wako vitani, wanapiga risasi risasi na maadui, ghafla mwenzao akapigwa mguu, waga wanamuacha? Hawambebi? Tutawasaidiaje watu ambao wametumiwa jeshi la kuzimu, wamevamiwa sasa, tunawasaidiaje? Ndiyo maana mimi ninasema tunamhitaji Mungu hapa, ili kila mtu ahudumiwe na Mungu, ili uwe na uwezo wa kuelewa kinachoendelea ni nini. Maana unaweza ukakaa ukajua unajiendesha na akili zako, kumbe unaendeshwa na nguvu ya kuzimu. Nguvu ya kuzimu ni kama nguvu ya mwanasayansi aliyetengeneza kitu kinaitwa microchip. Ukiwekewa microchip ndani ya akili yako, hufanyi kitu kwa maamuzi yako. Watu wako kwenye kompyuta wanakuendesha. Wakikwambia ondoka uende Katoro, unashangaa umeamka tu, hata huagi mke. Unapanda basi unaenda Katoro. Na hiyo yote ni shetani kuliharibu kanisa. Nikamwambia, nisikilize nikwambie, huyo mama atakuwa na mchungaji wake. Ndio jibu nililotoa. Nikamwambia huyo dada ana mchungaji wake, aende kwa mchungaji wake, ndiye kuhani wake, ndiye atakayetoa maamuzi, ana ndoa au hana, anastahili kuolewa au hastahili, kwa sababu mambo haya siyo ya kuamua kila mtu. Ndiyo maana kila mtu anatakiwa awe na mchungaji wake. Nikamwambia mimi na wewe tunaweza tukaamua kwamba anastahili kuolewa, lakini sisi ndio tutamfungishia ndoa kanisani kwao wakikataa. Nikamwambia aende kanisani kwao. Akaniambia, ila wewe unasemaje? Nikasema hata nikisema haimsaidii sana, nitakuwa nimempandikizia roho ya kiburi kwenda kwa baba yake kwamba kuna watumishi wamenipa uhalali. Amen. Nikamwambia hiyo kesi ipishe, mwachie mchungaji wake atayamaliza. Angekuwa ni mshirika wetu hapa, tungeamua sisi. Haleluya. Ndiyo maana mambo ya Mungu ni mazuri, ucha Mungu ni mzuri, unaelewa direction, niende huku au niende huku, hautapelekwa pelekwa na upepo, maana Bwana Mungu ataenda pamoja nawe. Lazima ujiulize, unachokifanya uko pamoja na Mungu au ni akili yako timamu? Sifa na thamani ya mcha Mungu. Mungu yuko tayari kutoa watu, yuko tayari watu wale hasara kwa ajili yetu, lakini tunamwakilisha vipi? Amen, haleluya. Unajua kwenye hii dunia sisi tumesema ni makuhani, ndivyo Biblia imetuita eti ni wawakilishi wa nani? Wa Mungu, lakini pia ni wawakilishi wa Mungu wa watu. Kwa tutawapatanisha watu vile wanavyotaka. Kuna mtu mwingine anataka maombi tu. Amen. Wewe ni kuhani, utamkatalia? Eti mzee, tumeenda pale mjini na rafiki yangu hapo, tunafika tukaombwa baraka na uzima.
Na sisi tumebeba kwenye pakeji yetu, tunatembea na baraka na nini na uzima. Ukasema "Ah, mchungaji, usiende hivi hivi. Kwanza naumwa, pili mambo hayaendi hapa kazini. Ndicho mnachotaka tu hicho, hamtaki kingine, hicho tu. Sasa tutawapa Yesu ambaye hawataki, tukawapa baraka na uzima. Mpaka hivi wanaendelea, wanapiga simu, mtumishi, tuombee, mambo yanaenda vizuri, tuko wazima. Au ukionekana tu pale dukani umekatisha, usiende bila kuomba. Shahidi ni huyo hapa. Mtumishi Amosi ni shahidi wa hayo maneno ninayosema. Tunaomba tukifika pale, mimi na mtumishi Amosi tunaomba, maana ndicho wanachotaka. Amen. Sasa utampa mtu hataki? Mungu anasema hakuna mtu anaweza kuomba jiwe apewe nini? Awe anaweza kuomba mkate apewe jiwe, wala hakuna anayeomba samaki akapewa nyoka. Mwenye kuomba samaki anapewa nini? Samaki. Lakini unajua kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa ajili ya kuboresha ushuhuda wa Mungu. Usimnyime mtu maombi, hata kama akikwambia siko tayari kuokoka, ila niombee tu, we muombee, kwa sababu yale maombi ni mbegu. Juzi ile ulisikia yule mwenzake akasema, yaani huyu toka mmemuombea ni kama amepagawa sasa, kila dakika anataka maombi tu, mwishowe ataanza kutoa sadaka. Nikamwambia akisikia hamu ya kutoa sadaka afunge safari aende akashukuru madhabahuni. Haleluya! Thamani ya mcha Mungu, ongeza thamani yako. Kwa nini unaipunguza? Hebu malizia Warumi, malizia kitabu cha Warumi tumalize, wengine tumeshinda hapa. Mungu awabariki sana watu wa Mungu kwa moyo mzuri wa kumpenda Mungu, lakini niendelee tu kusisitiza kwamba ratiba zetu zisipungue. Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Tamalizia hapo. Sura ya 8 Warumi 31.
Neno la Mungu linasema, Basi tuseme nini juu ya hayo?
Ndiyo. Basi Tuseme nini juu ya hayo?
Mungu akiwa upande wetu,
Mungu akiwa upande wetu,
ni nani aliye juu yetu?
Ni nani aliye juu yetu?
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe,
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote,
bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Barikiwe sana mtumishi. Kama Mungu alimtoa Yesu kwa ajili yetu, anakosaje kutukirimia hivyo vitu tunavyovitaka? Kwamba hivyo vitu vitakuwa na thamani kuliko Yesu. Unataka ndoa nzuri, unataka watoto wazuri wenye maadili mema, mwambie Yesu, atakwambia cha kufanya. Amen. Niliwahi kuambia hapa, mimi kwangu kule katoto kakishavuka tu miaka 2 kwenda hapo 3 kanaanza kufungishwa. Amen. Kataanza na maombi ya masaa 6 toka asubuhi mpaka saa 6. Kale kalikokuja kale kamgongoni, juzi kamegonga masaa 8. Amen. Kalishaanza kula tizi masaa ngapi? Kakitaka kunyonya mama anageukia huku, kanapotezea, kanaendelea mpaka saa 8 ndo akakanyonyesha. Asema kwa sababu nanyonywa hamna kula mpaka saa 12. Kwa kakafuturu tu maziwa ya mama, kakaendelea na maombi mpaka saa 12 ndio kakala pamoja na wenzake kale kalikokuja. Amen. Si mlikaona? Kwani Biblia inasemaje? Mlee mtoto katika njia. Kwani mimi kwangu njia inayompasa mtoto wangu ni ipi? Ndio hii ninayoiona, ndio hii ya Bwana. Sasa unakuta mtoto amezaliwa kanisani, amekulia kanisani, mpaka linaanza kuota ndevu. Ukiliambia maombi ya masaa 12 unakuwa ugomvi, linaweza likakujibu linachotaka. Ni kwa nini? Hukulikunja.
Amen. Barikiwe sana Amosi, naona kijana pale anapiga maombi sana. Hata Neema alipokuwa hapa, sijui kwa nini mlimbeba, alinibariki mno. Unashangaa Neema na Samueli wanabeba siku, sisi huko tunakula, wenyewe wamefunga. Hiyo ndiyo Mungu anataka. Hapo unatengeneza kizazi kitakachokuja kumwakilisha Mungu zaidi. Tunaendelea kuwaombea. Amen. Uendelee kuwaombea. Mwisho wa siku unashangaa yule anaanza kumshawishi yule, yule naye anaanza kufunga, yule naye anashawishi yule mwingine anaanza kufunga. Unashangaa familia imeingia kwenye itikadi ya Mungu, sio ya binadamu, sio ya dini, sio ya chama. Haleluya! Tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ndio maana nikasema mchana na nilisema jana, sisi hatutagombana na vyeo vya watu, hatutagombana na wewe kwa sababu ni baba, hatutagombana na wewe kwa sababu ni mama. No, hicho ni cheo chako. Hatutagombana na wewe kwa sababu ni polisi, kwa sababu ni mwanajeshi, kwa sababu ni waziri, kwa sababu ni rais. No, hatuna shida na hicho cheo chako. Sisi tuna shida na nafsi yako, maana nafsi yako ikitengenezwa, sisi tutaona raha kwenye majukumu yako ya uongozi. Ndio maana mimi nashangaa tu nawasikiliza tu huko wasemaji wanajiita ni wasemaji wa mbingu. Mimi nitawachambua. Mbingu haziwezi kusemwa na watu wa namna ile.
Amen.
Tuko online, wanisikie. Mbingu zina heshima yake. Lazima uongee kwa nukta, uongee kwa vitendo, kwa pointi, si unaongeaongea tu, si unaongeaongea tu eti mimi ni msemaji wa mbingu. Msemaji wa mbingu. Ulimsikia Eliya akiwa msemaji wa mbingu? Ulimwelewa? Shuka wewe mtu wa Mungu, shuka, unatafutwa na mfalme. Linaongea tu, limetulia na pale kwenye jiwe. Kama mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuke kutoka juu ukurambe wewe na hamsini zako. Imeisha. Linahama, linaenda mahali pengine, anatumwa mwingine. We mtu wa Mungu, shuka haraka. Anajua mimi nazungumza kwa niaba ya mbingu, lazima mbingu ziwe na heshima. Sikiliza, akaja mtu anayezijua mbingu, akafika akapiga magoti, akasema, tafadhali mtu wa Mungu. Huyo ni kamanda, ana jeshi lake nyuma, anayezijua mbingu. Mtu wa Mungu aguswi. Mtu wa Mungu afanye vitu vya ajabu ajabu, dhihaka za ajabu ajabu. Mungu amekataa lile libwana likajua, wenzangu moto umewalamba kwa sababu walikosa heshima na nidhamu mbele za Mungu, sio mbele za Eliya. Maana Eliya kila mahali anapokaa Mungu yuko hapa, si amesema ataenda naye. Kwa kumvunjia heshima Eliya ni kumvunjia heshima Mungu. Lijamaa likapiga magoti, tafadhali mtu wa Mungu, mfalme alikuwa na shida na wewe, hebu shuka basi twende umsikilize mfalme. Eliya akasema limeelewa hapa, somo limeeleweka. Sema kuja unaniambia kiajabu ajabu tu, eti mimi ni mtu wa Mungu, mimi sijui ni kamanda wa mbinguni, mimi makamanda wa mbinguni wako kama wewe. Unataka kuziwakilisha mbingu wewe? Unafanya mchezo kuziwakilisha mbingu? Bwana anasema usiogope, maana mimi ni Bwana Mungu wako nitakaye kwenda pamoja nawe. Hakuja mtu wa ajabu ajabu anazungumza vitu vya ajabu ajabu kuwapotosha watu. Lazima tujue thamani tuliyo nayo, tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, nani yuko hapa? Nani? Rais, waziri mkuu, waziri, mbunge, Katibu nani? Nani? Mkurugenzi, mkuu wa mkoa nani? Nani atakaa hapa kama Bwana yuko hapa? Haleluya. Thamani, kuongeza thamani yako. Haya yote tunazungumza ili ujengwe, uimarishwe, ubadilishe mtazamo wako, ulete heshima kwa Mungu, watu wamuone Mungu kupitia wewe. Mungu atoe watu kwa ajili yako. Huenda maisha yako yamekuwa hivyo yalivyo ni kwa sababu haukusimama kwenye zamu yako, haukusimama kama mcha Mungu. Umekuwa mtu wa kuhamahama, mtu wa kusheki sheki, mara leo na Mungu, leo na dunia, leo na Mungu, kesho na dunia. No, Mungu anataka usimame, Mungu anataka unyoke, usimame, umwakilishe Mungu, naye akiwa hapa. Hapo juu hakuna mtu, ni malaika tu wanaruka, wanasema utukufu kwa Mungu Baba juu mbinguni, amani duniani. Unataka amani pasipo na Mungu? Yaani unamlazimisha Mungu afanye vitu ambavyo hawezi kufanya. Wewe ni nani? Au unamwakilisha mtu, unamlazimisha mtu afanye vitu ambavyo Mungu angefanya. Wewe ni nani? Alafu unasema ni msemaji wa mbingu. Msemaji wa mbingu ana akili za kujua ninachozungumza nazungumza na nani. Haleluya, haleluya. Hebu liangalie li Eliya linashuka pale, linakwenda kukutana sasa na Ahabu. Ahabu ni mfalme, Eliya ni nabii. Ahabu anasema we mtabishaji wa taifa la Israeli, ndio nimekuona. Nisikie majibu yake, maana akucheza na ufalme, alicheza na nafsi yake. Akasema, sio mimi niliyewatabisha Israeli, bali ni wewe mtoto wa kahaba. Ukisema hivyo hujagusa cheo cha mtu, umegusa nafsi. Amen. Kwa Eliya akashughulika na nafsi, hakushughulika na cheo, maana alijua cheo kina amri yake, kina heshima zake, kina kanuni zake, ila nafsi inaweza ikaibiwa. Nilisema juzi, unaweza ukawa unaongea na mtu, kumbe nafsi yake imeshazikwa kuzimu. Unaweza ukawa unamlazimisha mtu afanye jambo fulani, kumbe sio yeye, nafsi yake ndani imeshaporwa, anaamuliwa na kuzimu. Lazima apatikane mtu mwenye nguvu ya kuifufua ile nafsi itoke kuzimu, irudi kwenye mwili wake, imtie ufahamu, akili kwamba kweli Yesu ni Bwana na bila yeye hatuwezi chochote. Hapo dunia itakuwa na amani, hapo Tanzania itakuwa na amani, hapo majirani watakuwa na amani, hapo tutakuwa tunaishi vizuri, hapo tutakuwa tunamwabudu Mungu kweli. Lakini nje na hapo tusitegemee. Tutafikiri tuko na Mungu, kumbe tumeenda na shetani. Ndipo tutaanza kuwashawishi, akija rais msiende kwenye mkutano wake. Hivi ni Mungu huyo? Hizo ni kauli za Mungu? Unajua maana ya kurejesha waliokosea? Unajua maana ya kurejesha wale wasioijua haki? Unajua kuifufua roho iliyokufa? Ndio maana Yesu akasema, tazama na watuma kama kondoo katikati ya nini? Unaweza ukawabadilisha mbwa mwitu wakawa kondoo. Haleluya. Mwenye sikio na asikie, ongeza thamani yako ili Mungu akuhudumie. Mungu wa mbinguni awabariki. Tusimame. Apewe Bwana Yesu, apewe Bwana, apewe Bwana Yesu, apewe Bwana, apewe Bwana Yesu, apewe Bwana, apewe Bwana Yesu, apewe utukufu, apewe Bwana Yesu, utukufu, apewe Bwana.
Peke yake heshima na mamlaka upewe wewe Bwana, utukufu upewe Yesu wewe, apewe Bwana Yesu, apewe Bwana, apewe Bwana Yesu, apewe Bwana, apewe Bwana Yesu, apewe utukufu, upewe Yesu, hizo heshima na mamlaka upewe Yesu wewe, tunakuabudu mahali hapa. Utukufu upewe, upewe Yesu, uko hapa unatembea, utukufu unatembea kututendea mema, kutuponya wale wagonjwa. Utukufu upewe, utukufu Bwana, nguvu zako ziko hapa. Utukufu upewe Yesu, upewe Mwokozi, upewe Jehova, hizo heshima na mamlaka upewe, upewe Yesu wewe, utukufu upewe Bwana Yesu, hizo heshima na mamlaka Yesu wewe, Yesu wewe, utukufu upewe Bwana, peke yako ni Mungu, peke yako ni Mungu. Hizo heshima apewe, apewe, apewe. Utukufu upewe Yesu, Yesu utukufu apewe Bwana, apewe Bwana Yesu. Haya mamlaka na utukufu upewe, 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 utukufu upewe Yesu wewe, uko mahali hapa, hizo heshima na uweza apewe Bwana, apewe Yesu, utukufu Yesu wewe, Yesu Mwokozi, tunakuheshimu, sifa ni zako Bwana, upewe, upewe tu wewe, uabudiwe, uinuliwe, utukuzwe. Heshima ni zako, heshima ni zako, heshima ni zako.